Kwa ni kitu cha kusikitisha, eti tunaonekana sisi wana East Africa tuko nyuma, wakati tunaamini kabisa tunaweza na tuna uwezo mkubwa wa kufanya. Nafikiri that's sababu kubwa sana kwa nilichofanya sasa hivi, tutapambana na hao hao wanaorekodia audio, wanaorekodia video, kwa sababu kuna namna moja nyingine pia nao wanachangia. So tuingia kufanya kazi sasa na watu ambao wana standards za kidunia, ni kwenda katika soko la kidunia, lakini yote katika kuipa heshima na sifa taifa letu. Kinga tena. Main point ya kufanya ni kwanza kuonesha kwamba mashambulizi yameanza. Mwaka jana niliwekeza sana kwenye biashara, mwaka huu nimewekeza katika sanaa kama Diamond Platnumz. Faraja yangu ni kuacha msingi mzuri ambao utasaidia kizazi na kizazi kijacho kwenye sanaa, kuwa na kuta sanaa industry imekaa vizuri kwa wao kufanikiwa zaidi, kukuza muziki wa Tanzania zaidi. Ndio faraja yangu. Mwanzoni ilikuwa ngumu sana msanii wa Tanzania kufanya mashow kwa kuwika Afrika nzima. Yaani msanii wa Tanzania unasikika Tanzania na East Africa. Nikasema lazima nifungue njia ya msanii wa Tanzania kuwa mkubwa Afrika nzima. Afrika nzima, kina nchi yote, Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry, akienda Burundi, akienda Uganda, akienda Togo, Cameroon, kote huko akienda anajaza show. Hiyo ndio ilikuwa mission yangu ya kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kabariki msanii wa Tanzania sasa hivi kuna heshima kwenye tasnia. Unajua kama msanii wa Tanzania anaweza kutoka, japo sio wengi, lakini anaweza kutoka kwenda kufanya show nchi tofauti. Kwa sasa hivi mission yangu ni duniani.